Serikali ya Tanzania imekiri kuwepo kwa changamoto kubwa katika sekta ya mawasiliano, hasa suala la uhalifu wa kutumia mtandao, na imeahidi kwamba hadi kufikia mwezi Desemba mwaka huu itakuwa imekwishatunga sheria tatu zitakazosimamia tatizo la uhalifu wa kutumia mitandao. Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akifungua mkutano wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo wenye lengo la kutathmini utendaji wa kazi kwa mwaka wa fedha 2014-2015.
Tuko mbioni katika kutengeneza sheria tatu ambazo tutasimamia mambo ya usalama kwenye mitandao. Sheria ya kwanza ambayo inaitwa Cyber Security Act. Sheria ya pili itasimamia mambo ya data protection, kujua kumbukumbu za watu na mambo mengine. Na sheria ya tatu itasimamia mambo ya electronic transaction. Sheria hizi tunaamini ifikapo mwezi Oktoba au Disemba, sema Disemba mwaka huu, zitakuwa zimekamilika.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Msalaba Mwekundu nchini Tanzania Red Cross kimeeleza kuwepo kwa changamoto kubwa ya mamia ya wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro ya kukosa mahitaji ya kibinadamu kufuatia makazi yao kuathiriwa na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha na kusababisha athari katika mikoa hiyo. Red Cross imeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati ikipokea msaada wa shilingi milioni 20,700,000 kutoka kampuni ya simu za mkononi ya Tigo pamoja na misaada mingine kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa mafuriko sehemu mbalimbali za Dumila mkoani Morogoro na sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam.
Serikali haikuweka vituo maalum vya kuwakusanya hawa watu. Kwa hiyo tulipokuwa tunapita kwa ajili ya kufanya tathmini, tumekuta kwamba kuna vituo vingi zaidi ya 10 ambavyo sio rasmi na watu idadi ndogo ndogo imekaa katika vile vituo, maeneo ya Jangwani, maeneo ya Vingunguti, maeneo ya Mbagala, zipo senta kadha wa kadha ambapo tulipokuwa tunajaribu kuchukua tathmini kwa siku ya Jumamosi na Jumapili iliyopita, ndio tulikuwa tumeipata jumla ya kama familia 400 ukizijumulisha zote, lakini zaidi ya vituo 10 ambavyo sio rasmi.
Ninapenda kutoa mkono wangu wa pole kwa niaba ya kampuni kwa watu wote ambao wamekutwa na mafuriko haya. Na tunaomba shirika la Red Cross liendelee kutoa misaada kwa wale watu ambao wamekumbwa na mafuriko haya. Tunajua mnafanya hivyo, ila tunasisitiza tu kwamba muendelee kufanya hivyo kwa sababu tunajua ndo kazi yenu ya kila siku.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Umoja wa Asasi za Kiraia nchini Tanzania zimetaka bunge la katiba lifungwe kutokana na mwenendo usioridhisha katika mwelekeo wa kupatikana kwa katiba mpya Tanzania kama ilivyokuwa kusudi la kuundwa kwa bunge hilo. Asasi hizo zipatazo 500 zilizowakilishwa na watendaji wa asasi chache zimetoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati ikitoa maadhimio na tamko lao kuhusu mwenendo wa bunge maalum la katiba na mwelekeo wa kuwapatia Watanzania katiba ya umoja wa kitaifa. Kwa mujibu wa tamko la azaki hizo zilizokutana katika ofisi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, zimesema kuwa zimeona ni vyema kutoa tamko hilo kutokana na wajumbe kujisahau na kutaka kutengeneza katiba ya makundi yenye lengo la kuwagawanyisha Watanzania na sio kuwaunganisha Watanzania.
Waondoke ili sasa turudi kwa wananchi wengi. Tunataka wengi. Turudi sasa kwa wananchi wote tuwaulize, alafu tuendelee mbele. Sio wao watufanyie maamuzi pale. Sasa hivi wanaongelea ibara ya kwanza na ibara ya sita, wakisema kwamba hawataki serikali tatu, ni watu wachache wamezizungumzia, lakini hao wengi wa serikali mbili wako wapi? Basi turudi kwa wananchi.
Ndicho kinachopelekea sasa hivi tunavyoona malumbano yanazidi kuendelea kuwa makubwa, ni kwa sababu tumewapa watawala kazi ya kutunga katiba itakayowaongoza jinsi ya kututawala sisi, badala ya sisi wenyewe wananchi kutunga katiba ya kuwaelekeza watawala wetu jinsi ambavyo tunavyotaka watutawale.
Mamlaka ya kutengua uteuzi wa wajumbe ni mamlaka ya Watanzania. Ni kama Controller and Auditor General CAG akishateuliwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais hana uwezo wa kutengua tena uteuzi wake. Nataka niwatangazie hapa leo kwamba kisheria Mheshimiwa Rais hana mamlaka ya kutengua uteuzi wa mjumbe yoyote wa bunge maalum la katiba. Ni Watanzania.
Wa nchi hii wote ndio wenye mamlaka ya kusema sasa basi au bunge liendelee.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.